Hujakaa vizuri na Mungu, lakini jitakase, tujitakase, tujitafakari, tujioshe, tuwe salama ili Mungu apate nafasi. Hekalu safi ndilo Mungu anakokaa. Na Mungu, nimesema kwamba Mungu anakaa popote pale ambapo ni pasafi. Linda sana moyo wako. Hekalu safi ndiko Mungu anakokaa. Na ndipo pale ambapo niliposema kwenye somo la kwanza, Yesu alipoingia hekaluni, aliangalia lile hekalu ambalo ndilo ambalo nililolifia, ndilo limeleta vikorokoro vinakuja kufanya kwenye madhabahu yangu. Hakuangalia ule mjengo aseme kwamba kwa vile hili lijengo ndilo limewafanya ili libomoe. Hapana, wale ambao ni hekalu alilolifia ndio hao walipindua pindua vikorokoro vyao. Kwa hiyo Mungu anakaa ndani ya mtu aliye safi. Bwana Yesu asifiwe. Na kila siku tunapokuja madhabahuni pa Mungu ndiko ambako tunakosafishwa. Kila siku unapomkabidhi Mungu maisha yako ndipo ambapo Mungu anapata nafasi. Usiseme ni Jumapili kwa Jumapili tu. Kila siku tunatakiwa tujioshe, tujitafakari. Unapouona nuru ya siku, mapambazuko ya siku, mwambie Mungu asante. Mimi mbona sio kama fulani? Mimi mbona siko kule Muhimbili? Mimi mbona siko sijui wapi? Mimi mbona. Mungu nikushukuru. Lakini ukishamshukuru Mungu kwa uzima huo, ombea na wengine. Ndio maana anasema kwamba maombi na maombezi, ombea na wengine. Nuru ya Kristo iwaondoe pia kwenye vifungo walivyo navyo, na watu wawekwe huru, watu wamtukuze Kristo. Wapendwa, utakaso si jambo la haraka. Ni mchakato wa kudumu. Ni mchakato ambao ni wa kudumu. Unaweza kusema leo nimekula. Unaweza ukala leo ukasema kwamba wiki nzima sitakula. Labda uamue kwamba umefunga na ukadhamiria kweli kweli ndani yako. Lakini wewe jifanye kwamba mimi si leo nakula, mwezi mzima sitakula au wiki nzima sitakula. Kwa hiyo utakaso sio jambo ambalo tu ni la mara moja au ni la Ni kitu ambacho ni mchakato wa kila itwapo leo. Kila itwapo leo tunapaswa kumruhusu Mungu aendelee kutusafisha kwa neno lake na maombi. Tunatakaswaje kwa neno lake? Soma neno la Mungu. Sikubali hata siku moja. Bahati nzuri hata simu tulizo nazo zina maandishi ya neno la Mungu. Soma neno. Litamkie hilo neno la siku, liwe ni nuru yako ikuangazie kwa siku hiyo ambayo unayoishi siku hiyo, katika kazi zako. Hata kama ni mstari mmoja tu, hata kama una drive, hata tu Zaburi tukasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mungu, katika chombo nachokisafiria, Mungu uwe ni mchungaji. Siku hii ya leo uwe ni mchungaji. Mungu unilinde, uniongoze, linda familia yangu, watoto wangu wanapokuwa shuleni. Kwa hiyo utakaso ni kitu ambacho ni mchakato wa kudumu kila itwapo leo. Ukiwa safi, ushuhuda wako utang'aa na Mungu atayatumia maisha yako kwa utukufu wake. Yaani ukiwa safi, Mungu atakutumia kuwa shuhuda aliye mkamilifu, hata kama umetiwa kwenye tenga ambalo lina vitu ambavyo ni vichafu, lakini Mungu atakapokuja atatoa vilivyo vichafu, atavitupa, atachukua kile ambacho amekiona ni kisafi. Lakini usikubali wewe uwe ni kichocheo cha kuharibu tenga la samaki. Bwana Yesu asifiwe. Jitamkie mimi niwe ni nuru ambayo mahali popote nilipo, iwe ni kwenye kikundi, niwe ni nuru pale. Kama pana giza, uwe ni kisababisho cha kuondoa hilo giza. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku yetu ya mavuno na tumesoma Zaburi hiyo ya 67 ambayo wazo letu kuu ni ile Mithali 3 ile 9 Anaposema mheshimu Bwana kwa mali yako na malimbuko yako na mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatakapofurika divai mpya. Watu wanafikiri kwamba kumheshimu Mungu ni ile kutumika kwa nafasi fulani, kwamba mimi ni nabii, mimi ni fulani, mimi ni mwimbaji. Lakini kumtumikia Mungu pia ni ile kusogea mbele za Mungu, kutambua vyote ulivyo navyo si mali yako, ni kwa neema tu ambayo Mungu amekubarikia. Kwa hiyo Mungu huyu ambaye anayetupa ulinzi, anayetufanya tuwe ni mashuhuda walio wema, kwenye Zaburi hii tuliyoisoma ya 67, mi naomba tu nikaze ule mstari ambao mstari ule wa 6, anaposema nchi imetoa mazao yake, Mungu wetu atubariki. Lakini tukiangalia mistari ya mwanzo imeonyesha jinsi ambavyo Daudi anaonyesha rehema za Mungu ambazo kila itwapo leo zimekuwa ni nyingi katikati ya maisha yetu. Ni nani ambaye anaweza akasimama mbele za Mungu aseme kwamba jitihada zangu za uaminifu wangu za kujitoa kwangu ndizo ambazo zimenifanya kuwa ni salama? Lakini Daudi anafahamu ya kwamba Mungu ndiye anayeturehemu na kutubariki na kutuangazia uso wake kila itwapo leo. Njia yake anasema na ijulikane duniani, wokovu wake katikati ya mataifa yote. Tunapotambua kwamba rehema za Mungu ndizo ambazo zinazotuweka tunakuwa salama, mataifa pia wataona katikati ya maisha ya kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Kama Martin Luther pia kati ya viongozi waliokuwepo katika kanisa la mwanzo, kanisa la Katoliko ambalo ndilo lilokuwa kanisa moja duniani, Martin Luther akajitenga kuonyesha kwamba hakuungana na yale ambayo ni maelekezo yaliyokuwa yanafanyika kwenye viongozi wa kanisa. Ndipo sasa Martin Luther akawa amejitenga, akasema mimi nitaishi kwa kufuata ujumbe wa neno la Mungu. Na neno la Mungu ndio kioo chetu. Neno la Mungu ndilo ambalo linalotufanya Kristo aonekane ndani ya maisha yetu. Maana unapolisoma neno, kuna wakati linakujenga, kuna wakati linakuponya, kuna wakati linakuinua katika viwango vingine. Kwa hiyo neno la Mungu, anasema neno la Mungu ni taa na mwanga, likumulikie, linalotumulikia popote tunapopita. Kwa hiyo huyu Daudi anasema Mungu atuangazie uso wake. Ukiona Mungu anakuangazia uso wake katikati ya malango yako, ni kwamba Mungu anakuazia yaliyo mema kila itwapo leo. Na mstari huu ambao niliosema ndio wa msisitizo kwenye siku yetu ya mavuno, anaposema nchi imetoa mazao yake, Mungu wetu na atubariki. Mungu anatubariki sisi na miisho yote ya dunia itamcha yeye. Ukiona una afya njema, hiyo pia ni mtaji ambao ni mkubwa sana. Yaani tajiri wa kwanza ni afya kwenye maisha ya mwanadamu. Huo ni utajiri wa kwanza kabisa. Wewe nenda hospitali ukuta wale waliolala, wanaoshindwa kufanya jambo lolote, hata kama anaweza akaelekeza kwamba kafanye jambo fulani, lakini bado utajiri wake ni afya. Alipolala pale kitandani, afya imedhoofika. Ina maana kwamba Mungu anamlilia Mungu kila itwapo leo ili rehema zake ziendelee kuimarisha maisha yake. Na Mungu aturehemu na kutubariki kama Daudi anavyoomba rehema za Mungu juu ya watu wake. Rehema ni huruma na ni msamaha wa Mungu. Na sisi pia tuombe rehema mbele za Mungu kwa ajili ya vizazi vyetu, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya taifa, lakini pia kwa ujumla kwa ulimwengu. Maana anasema kwamba rehema ni huruma za Mungu na ni msamaha ambao unaotoka kwa Mungu.
Baraka ni wingi wa fadhila au neema ambazo Mungu anazokupa kila itwapo leo. Kwa hiyo baraka ni fadhila au fadhili unazopewa juu ya maisha yako. Tunaona moyo wa unyenyekevu kwamba baraka zote hutoka kwa Mungu na si kwa nguvu zetu. Vyote ambavyo tulivyo navyo ni baraka za Mungu. Si kwamba ni kwa ajili ya nguvu nilizo nazo, si kwa ajili ya akili niliyo nayo, bali ni baraka ambazo zinatoka kwa Mungu. Tuna sababu ya kusogea mbele za Mungu, na sababu hiyo ni ili Mungu watu watuone kwamba sisi tu watenda kazi pamoja na Mungu. Sababu ya Mungu kutubariki si kwa faida yetu tu. Unapobarikiwa sio kwa ajili ya faida yako. Wapo wengi watakimbilia kwako kama mkuyu uliopandwa ukakaa miaka kadhaa, ndege wa kutoka maeneo mbalimbali wanaenda na kutulia mahali pale. Na wewe kama Mungu amekubariki vizazi na vizazi, baraka hizo si kwa ajili ya wewe na nyumba yako tu, ni kwa ajili pia ya familia, lakini pia taifa. Wamshukuru Mungu, maana watakuja watu wa aina mbalimbali wenye mahitaji mbalimbali, watakuja kwako. Watu wengine watakuja kuomba kazi kwako. Hizo ni baraka. Kwa hiyo unapobarikiwa usiseme hivi unavikumbatia ni wewe peke yako. Kile ulicho nacho mshukuru Mungu, kwa sababu baraka hizo ziwafanye na wengine wamtukuze Mungu kwa ajili ya kile ambacho Mungu amekujalia. Kwa hiyo tunaona kwamba baraka ni wingi ambao Mungu anaomimina katikati yetu, na tunaona moyo wa unyenyekevu kwamba baraka zote hutoka kwake na si kwa nguvu zetu. Na sababu ya Mungu kutubariki si kwa faida yetu, bali ni ili mataifa yote wamjue pia Kristo. Hasa tukiangalia pia kwenye habari ya Ibrahim ambaye aliambiwa atoke kwenye taifa, atoke pale kwenye familia, aende eneo lingine, na akamwambia na huko nitakubariki. Lakini tukumbuka kwamba wakati Ibrahimu anaambiwa aondoke, alikuwa hana uzao. Alikuwa hana uzao isipokuwa ni ule wa kijakazi. Alikuwa hana uzao, lakini akaambiwa toka, nitakubariki wewe na uzao wako. Lakini katikati ya kutii sauti ya Mungu na unyenyekevu wa Mungu, alivyoondoka alipata mibaraka na akapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema kwenye Mwanzo ile 12 mstari wa 2 anasema, nitaweka baraka zangu juu yako nawe utakuwa baraka. Unapokuwa na maisha ya ushuhuda, Mungu anaweka baraka kwenye kizazi chako. Unapotambua kwamba hivi nilivyo navyo si mali yangu, Mungu nasogea navyo madhabahuni nikushukuru. Na usiseme kwamba sadaka zimekuwa ni nyingi. Kila mwaka tunatoa sadaka, mavuno ndio nini? Soma vizuri kwenye vitabu vya Agano la Kale. Tena wenzetu walikuwa wanatoa mavuno mara 3 kwa mwaka, lakini sisi KKKT ni mara hii mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wote tumshukuru Mungu, na Mungu anapokea sifa toka kwa taifa lake, toka kwa waumini wake. Mungu atapokea sifa kwetu sisi wana Makabe, pamoja na kwamba tarehe ngapi tulikuwa sijui na harambee ya ujenzi, leo ni mavuno, lakini Mungu anachokiangalia moyo ule ambao wenye utayari wa kujua kwamba nilivyo navyo si kwa nguvu zangu, ni mali za Mungu. Napaswa nisogee mbele za Mungu tena kwa furaha kabisa. Mungu anapokea sifa za vilindi vya mioyo yetu pale tunaposogea mbele zake kwa uaminifu, kwa haki, kwa maongozi yake. Shukrani hizo zinapaswa zimrudie Mungu. Na Mungu huyu ambaye anayetupa afya kila itwapo leo, anasema kwenye habari tuliyoisoma kwenye mstari ule wa 6, anaposema nchi itatoa mazao yake. Hii ni ishara ya baraka juu ya kazi za mikono yetu. Wakati Mungu anatubariki kiroho, matokeo yake yanaonekana pia kimwili. Unapobarikiwa rohoni, vile vya ndani, maana anasema kwamba Mungu anaanza kwanza kubariki katika ufalme wa ndani.
Rohoni ukiwa umeshiba, hata vile vya mwilini pia Mungu anavi.